What's up guys, welcome back to Van TV Media guys. Kwa sasa tuko maeneo ya Mama Ngina hapa, tumeweza kuona usafi unaweza kufanywa, thorough cleaning unaweza kufanywa hapa, na tuko na kiongozi ambaye anaweza kuongoza huu usafi, na pia tunaona kuwa ni yeye ndo anashikilia hapa, yeye ndo anaongoza na ni yeye ndo anasimamia hili bustani la Mama Ngina. Tutaka tu atuelezee mambo mawili matatu haswa nini labda imeweza kumfanya akaweza kutenga siku hii ya leo kuwa ni siku kuu ya usafi. Ujambo mzee?
Naam, shukran sana ndugu yangu.
Kwa majina?
Mimi naitwa Ali Noor na si mgeni kwa wana media, ni msimamizi mkuu katika bustani hii nzuri ya kupendeza ya Mama Ngina.
Yes. Yeah. Kabisa.
Naam.
Ehe, kwa sababu tangu uweze kuingia kwenye kiti ama kuingia kwenye uongozi wa Mama Ngina, naona wengi wanaweza kutoa sifa zaidi kuhusu hii bustani ya Mama Ngina kwa usafi na pia kwa maendeleo. Je, unalichukulia vipi hilo jambo?
Well, kwetu ni fahari pamoja, sababu nia yetu ni kuendelea kupainua hapa, na hakuna jambo zuri ikiwa unafanya jambo jema na watu wanaliona na kupatia kongole.
Yes.
So sisi tunasema tuendelee kushirikiana pamoja, lengo letu ikiwa ni kuipeleka hii bustani sio tu ya kitaifa lakini iwe ya kimataifa. Ndiposa leo umeona tumejumuika, na hii ni ahadi ambayo tulikuwa tumetoa pale nyuma kwamba every Monday tunakuwa na zoezi la kusafisha hapa, lakini pia tumeanza utaratibu wa kutenga the first Monday of the month kufanya zoezi hilo kwa pamoja. Kwa hivyo leo hii ni Jumatatu ya kwanza ya mwezi wa sita, na ndio unakuta tuko katika harakati za kuendelea kutengeneza bustani hii katika hali ya kuboresha mazingira. Yep.
Na nikiuliza tu kwa sababu naona ni watu wengi wameweza kujitokeza hapa. Je, ni hao watu wenye wanafanya biashara hapa Mama Ngina ama ni watu wamekuja labda kibarua?
Well, tumetoa mwito katika clip za nyuma tulizozungumza kwamba leo tutakuwa na clean up, na wacha ni washukuru wale wote waliojitokeza kuja, kwa sababu hili ni zoezi la watu ambao wamejitokeza kwa kutaka wenyewe na kwa mapenzi ya bustani hii, na hii ndio spirit ambayo tunaitaka ya watu kuja pamoja kushirikiana na kuendelea kutengeneza Kenya yetu iendelee kuwa mahali pazuri. Naam.
Na labda uhusiano wako na wafanyabiashara wa hapa Mama Ngina uko vipi?
Safi sana, safi sana. Asilimia 100% ya wafanyabiashara wote wanaofanya shughuli zao hapa Mama Ngina wamejitokeza na wameendelea kujitokeza kila siku, siku hadi siku tumeendelea kuwahamasisha, na ninashukuru ushirikiano wao ni wa 100%. Yep.
Hapa Mama Ngina kuna mahali tuliweza kuwa kwa kongamano, kwa sababu kama unavyokumbuka kuna vita dhidi ya muguka, na imesemekana kuwa ni muguka ndo chanzo kubwa ambacho kinaweza kuchafua mabustani mengi sana, haswa ukiongeza hapa Mama Ngina. Je, umelichukulia vipi jambo hilo kama we kiongozi wa hapa Mama Ngina?
Labda mimi nitoe mwito tu, kwa sababu siko katika masala ya kuhalalisha au kukubalisha swala zima la muguka. Langu ni swala la mazingira, na wengi wanaokuja hapa wanatumia hayo majani. Bado natoa mwito kwamba wadumishe usafi, kwa sababu leo umeona tunaendelea kusafisha na boma hili litaendelea kuwa safi na linaendelea kuwa safi. Lakini la kusikitisha, unakuta unapoingia takataka zimejaa za miraa za muguka kila sehemu, na hilo kwa kweli sio jambo zuri. Sisi tunawaomba na tunawasihi waendelee kudumisha usafi. Inawezekana kama vile ambavyo umebeba muguka wako katika kile kipakiti, basi ule uchafu pia rudisha katika kile kipakiti ili hii bustani iendelee kuwa safi. Yeah.
Na labda tu zile containers za kuweka usafi, tuseme wanaita kwa kimombo dustbins. Je, hesabu ama idadi ya dustbins hapa umeweka ile ya kiwango ya juu ili watu waweze kuweka uchafu wao?
Mama Ngina inaendelea kuwa bustani inayopendwa na kila siku tunazidi kupokea wageni wengi. Hatuwezi sema kwamba tulizonazo kwa sasa zinatosha. Ni mwito wangu kwa wafadhili, ikiwa kuna mfadhili na anapenda bustani hii ajitokeze atuongezee bins, kwa sababu kadri wingi wa watu unavyokuwa ndivyo uchafu pia unavyojitokeza. Kwa hivyo bado tunahitajia bins kwa wingi, lakini tumejitahidi Kama ukitembea utakuta tumeweka jaribu kuweka bins kila sehemu ili tudhibiti uchafu. Lengo letu ni kufanya Mama Ngina iwe litter free kwa wakati wowote, masaa 24 unapoingia unakuta hali ya usafi iko juu kabisa. Naam.
Kando na tuseme bins ama kando na idadi ya dustbins hapa, labda ni changamoto gani ambazo unapitia kwa usimamizi wako wa hapa bustani wa Mama Ngina?
Moja ya changamoto nafikiri nimeigusia kwamba bado hatujaelewa kutumia mabustani kama haya, kwa sababu unapokuta bustani ni safi, hakikisha umeondoka ukiiwacha ikiwa katika hali ya usafi. Hiyo ni moja ya changamoto kubwa, na hatujaweza kuwa na maofisa wa kutosha kuweza kuenforce, lakini tunaamini kwamba sisi wenyewe kwa kujituma wenyewe tunaweza kudhibiti na kuhakikisha kwamba bustani hii inaendelea kuwa nzuri. Nashukuru hatuna changamoto za usalama, tumeweza kudhibiti, lakini shida kubwa ni wale wenzetu watumizi wa bustani hii. Tunazidi kuwaomba kwamba tunapoirekebisha na kuisafisha, wao pia waendelee kushirikiana na sisi kuiweka katika hali ya usafi. Kwa upande mwingine, lau tungeiwacha bustani hii kuwa chafu, sidhani kwamba wangetamani kufika hapa. Kwa hivyo vile vile tunavyojitahidi kuitengeneza, washirikiane na sisi waiweke katika hali ya usafi. That is the biggest challenge we have. Yeah.
Kando na uongozi wa Mama Ngina, nimeweza kupata fununu kiasi mzee wetu utakuwa unawania pale, labda utakuwa unajiingiza pale kwenye labda siasa kuiongoza kitengo fulani hapa. Je, unaweza kutuambia hilo?
Haya yameendelea kuwa maoni ya wana Mombasa. Mimi kibinafsi sijazungumza kwamba nawania sekiti au jambo fulani katika Mombasa, lakini yote ni ya Mwenyezi Mungu. Mungu ikiwa amejalia tuwe hapo, basi tutafurahia kuhudumia wana Mombasa, kwa sababu imekuwa sauti kwa muda mrefu ya wana Mombasa kwamba wanahitajia angalau niwanie nyadhifa yoyote ya kisiasa. Na waikumbuke kwamba miaka ya nyuma nilikuwa katika siasa, so labda wameona uwezo wangu na mapungufu yaliyoko kwa viongozi wa sasa na wametaka turudi katika uongozi, basi yote tunamwachia Mwenyezi Mungu. Mungu ndio anaelewa zaidi.
Kabisa.
Naam.
Asante sana. Tulikuwa tunaongea na kiongozi ambaye anasimamia ili bustani la Mama Ngina. Kama unavyokumbuka leo ni siku ya Jumatatu. Kuna usafi unaendelea hapa wa hali ya juu, ndo ndiposa nikasema nije niangalie, je, kunaendelea vipi kuhusu hii siku kuu ya usafi. Endelea kutufuatilia pale kwa @VanTVMedia kila mahali, Instagram, TikTok, kila mahali @VanTVMedia, ili tuweze kuweka chochote utakuwa unaweza kukipata pale. And guys, let us meet in the next episode.
Thank you.